Yes, of course, mambo vipi mtazamaji wa Rich Media? Bwana, leo ni siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 5 mwaka 2024. By the way, leo ni siku ya wafanyakazi wote duniani. Kwanza ongeleni kwa siku yenu ya leo kwa kusherehekea sikukuu yenu pekee kabisa ya wafanyakazi ambayo inafanyika tarehe 1 ya mwezi wa 5 mwaka 2024. Nami pia nijipongeze kupitia hapa Rich Media, lakini pia na nyie mashabiki wangu mmeendelea kuzidi kunipa nguvu na kuendelea kusalia kupitia Rich Media, lakini pia kusubscribe kwa wingi, kushare, kulike na kucomment. Hapo mmezidi sana kuwa wajanja kila siku popote mlipo duniani. Sasa tuende kazi. Bana, kuelekea katika dirisha la usajili utasikia mengi sana. Bana, jana nimeshakwisha kukupa story kubwa kweli kweli ambayo imetrend sana. Story hiyo ni aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Yanga Lazarus Kambole ambaye amezidi sana kutrendi sana katika mitandao ya kijamii na amechukuliwa be serious kweli kweli. Bana, taarifa ambazo zimekuwa zikienea katika mitandao ya kijamii, Lazarus Kambole ameweza kukutana na uongozi wa FIFA chini ya Gianni Infantino kuzungumza, lakini pia kuwasilisha kesi yake ya madai yake Yanga. Taarifa ilikuwa hivi, then nitakupa full package stories ambayo kuelekea katika dirisha la usajili. Unafahamu kabisa Joyce Lomalisa Mutambala ataendelea kusalia katika klabu ya Young Africans. Nitakujuza A to Z kile ambacho kimetokea. Taarifa ya jana ilikuwa inasema hivi: klabu ya Young Africans iliyoko ligi kuu ya NBC imefungiwa kusajili mpaka itakapomlipa aliyekuwa mchezaji wake Lazarus Kambole. Uamuzi huo umefanywa na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA baada ya mchezaji huyo kushinda kesi ya madai dhidi ya klabu hiyo. Mchezaji huyo raia wa Zambia aliyefungua kesi FIFA akidai malipo ya malimbikizo, yes, malipo ya malimbikizo ya mishahara na fidia ya kuvunjiwa mkataba. Young Africans Sports Club ilitakiwa iwe imemlipa ndani ya siku 45 tangu uamuzi huo ulipotolewa, lakini haikutekelezwa hukumu hiyo. Wakati FIFA imefungia klabu hiyo kufanya uhamisho wa wachezaji kimataifa, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF nalo limeifungia kufanya uhamisho wa ndani. TFF ya Tanzania Football Federation inazikumbusha klabu kuheshimu mikataba ambayo zimeingia na wachezaji ya pamoja na makocha ili kuepuka adhabu mbalimbali ikiwemo kufungiwa kusajili. Of course, imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF ya Tanzania Football Federation kwa siku ya jana. Taarifa zimekuwa zikienea katika mitandao ya kijamii na zimekuwa zikichukuliwa be serious kweli kweli. Tunafahamu kabisa ubora wa Yanga umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Kile ambacho amekifanya basi kina deserve kuona kabisa Young Africans wameendelea kufanya makubwa sana katika ardhi hii ya Tanzania. Bana, taarifa ambazo nimezipata hapa na zimenifikia mezani, nasemekana na kuwa beki wao Joyce Lomalisa Mutambala, taarifa ni zinasemekana kwamba za ndani kabisa mabosi wameamua kukaa chini kusema kwamba kukata shauri ama kukataa kujiunga na klabu yoyote bali kuendelea kusalia na klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka hapa Tanzania, nikizungumzia Young Africans Sports Club. Bana, taarifa zinasema hivi: Ishu ya Lomalisa Yanga mapya yaibuka. Joyce Lomalisa na Yanga, beki wa pembeni wa klabu ya Young Africans Sports Club Joyce Lomalisa Mutambala tayari alishaanza mazungumzo ya kuongeza mkataba mpya na kuendelea kuitumikia timu yake Young Africans. Beki huyo alikataa ofa ya kwanza kutoka kwa waajiriwa wake ya mkataba wa mwaka mmoja huku akihitaji mkataba wa miaka miwili au zaidi. Mpaka sasa hakuna makubaliano baina ya pande zote mbili juu ya mkataba mpya, lakini mazungumzo yataendelea mapema kuanzia mwezi ujao. Mkataba wa Lomalisa na Young Africans utafikia tamati mwishoni mwa msimu huu. Sawa bana, hii ni taarifa ambazo zimekuwa zikiibuka na zimenifikia hapa studioni, nikasema kwamba lazima nikupe A to Z kile ambacho kimetokea.
Tunafahamu kabisa Lomalisa Joyce kutokea Kongo amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamefanya makubwa, ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika klabu ya mabingwa wa kihistoria ambapo makao makuu yake yapo pale Jangwani jijini Dar es Salaam, Tanzania, au sio? Sasa A to Z miongoni mwa wachezaji ambao wameshiriki sana katika michuano ya Caf, ameitumikia klabu ya AS Vita ya kule nchini Kongo. Tunafahamu kabisa uwezo wake, the way jinsi ambavyo anaweza kuchukua mpira kwa wakati, amekuwa yuko very fast. Ukizungumzia miongoni mwa watu ambao wamekuwa ni wana mchango mkubwa wa klabu ya mabingwa wa kihistoria kwa upande wa kushoto, ukose kumweka beki ambaye Joyce Lomalisa Mutambala amekuwa akihakikisha kwamba michomo yote ambayo itaingia basi amekuwa akiokoa. Amekuwa ni watu ambao wamekuwa wana status kubwa kweli kweli. Tunafahamu kabisa kile ambacho amekifanya basi kina deserve kuona kabisa mchezaji huyu anawakilisha taifa lake la Tanzania. Amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. A to Z nimependa kile ambacho anakifanya, basi naona kabisa atakuja kuwa mfano wa kuigwa, hasa hasa katika the way anavyocheza mpira wake. Amekuwa very fantastic. Tunafahamu kabisa ubora wake umekuwa uko very good kabisa. Tumeshuhudia mambo ambayo ameyafanya yana deserve kuona kabisa mchezaji huyu anaelekea kufanya makubwa sana. So mchezaji ambaye amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli katika upande wa kazi, amekuwa yuko vizuri kweli kweli na imempa kongole for every day. Naamini kabisa mchezaji huyu atakuja kuonesha makubwa sana hususan katika soka la miaka ya baadaye. Lakini pia ameweza kushiriki mechi ya kipindi kile msimu uliopita 2022 2023, nikizungumzia kombe la shirikisho ambako kuingia katika hatua ya fainali. Young Africans Sports Club bila kupepesa macho wangeweza kuchukua kombe hilo, lakini pia ni figisu za hapa na pale la kutokuweza kuchukua kombe hilo. So ni nyakati ambazo Young Africans Sports Club naweza nikasema kwamba wanapitia, lakini pia wameweza kufanya makubwa sana hususan katika msimu hii hapa ambayo wameonyesha kiwango kikubwa cha ubora wao na umezidi kupanda kadri kila siku. Of course, Engineer Hersi Said anaamini kabisa kikosi chake basi kinaweza kufanya makubwa sana hususan katika dirisha hili kubwa la usajili. Wamesema kwamba kuna watu ambao huenda wakasajiliwa kama akina Abdulaziz Issa Zito kutokea Ghana ambaye anachezea Dreams FC. Nimeshakuosha kukupa story yake kubwa kweli kweli. Lakini pia Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka kutoka klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, naye anahusishwa kujiunga na klabu ya mabingwa wa kihistoria. Lakini pia Prince Mpumelelo Dube nimeshakuosha kukupa story yake nzito kweli kweli, naye huenda akacheza katika klabu ya mabingwa wa kihistoria licha kuwa kwamba anadaiwa na klabu ya Azamfc. Ni taarifa ambazo zinasemekana kwa ndani, anadaiwa na klabu ya mabingwa amini wa matajiri wa Chamanzi, matajiri Lambalamba, nikizungumzia Azamfc. Ndivyo ambavyo nimejuza kwamba Lomalisa Mutambala as soon as possible ataongezewa mkataba kuendelea kusalia katika klabu ya mabingwa wa kihistoria ama kusalia katika klabu ya mitaa ya Jangwani. Una mtazamo gani? Niachie katika upande wa comment, tapitia maoni yako.